Kaka.
Mimi?
Samahani.
Bila samahani.
Mbona unaogopa ogopa?
Lazima niogope dadangu. Makaburini naitwa na mtu ambaye simjui hata sije kumuona sura yake jamani. Hey.
Basi sawa. Wewe si mwenyeji mtaa huu?
Mwenyeji mtaa huu unasemaje?
Ah. Basi hapo kati hapo maeneo fulani hivi kuna nyumba kama ina rangi nyekundu nyekundu hivi ukuta wake.
Nishaijua kwa mzee Kitimbo pale, Kitambi mpaka Kitimbo.
Unajua? Sasa pale ndani kuna vijana kama watano hivi wanaishi chumba kimoja, si ndio hivyo?
Dada, sikiliza bwana, kuulize tujuane kwanza, tujuane majina. Mimi naitwa Mambende bin Mandumba, wewe jina lako nani? So ni nyumba nyekundu si na chupi ngutana nini?
Nikwambia jina langu utaweza kuvumilia?
Ta, wewe sema tu tutambuane sisi binadamu dadangu.
Naitwa Marehemu. Natokea huko makaburini. Nimefika kule na kama wiki nimeamua kurudi tena duniani.
Bwana, hebu acheni pombe, mnapomba pombe mbaya.
Rudi hapa.
Dada, kwani shida iko wapi?
Sijamaliza kuelezea nilichokuitia, hapo unaondoka.
Acheni bange jamani, bange ipungue, yani serikali ikataze bange.
Hivi unafikiri kila mtu ana bahati ya kuonana na mtu aliyekufa?
Hamna. Samani.
Ukiona mtu kaonana na mtu aliyekufa kama hivyo, ujue huyo mtu ana kipawa, Mungu kampa. Ana uwezo kutimiza mahitaji ya watu. Si unanielewa? Nimekuita hapa kwa sababu wale watu mimi na kisasi nao. Walinibaka mpaka kunipelekea kifo.
Toba.
Kwa hiyo jukumu hili ni la kwangu mimi na wewe msaidizi wangu ambaye utanisaidia.
Na mimi sijafa sasa, nakusaidiaje bidadangu? Mimi sijafa. Haya, nakusaidiaje?
Kwani hapo kaburini? Hapo upo kaburini au upo nje ya kaburi?
Dada wewe kama umekuja hapa kunizingua bwana, niache mimi niende na mambo yangu.
Kwanza njaa inaniuma. Nataka kula.
Jamani. Wewe jini gani njaa inakuuma jamani? Wewe unafikiria mimi majini nawajua. Jini gani njaa inamuuma?
Nataka kula. Huko nimetafuta chakula nimekosa, nimeamua nije duniani kutafuta chakula.
Kwa migawa baba.
Nianze na wewe? Nipeleke kwa hao watu.
Mpaka ujinini migawa wanafunga.
Twende nipeleke kwa hao watu.
Sawa sawa.
Uende ndapata chakula kizuri.
Twende dada.
Tangulia. Mbona mbali vya tufiki?
Sio mbali.
Unataka kunipokeza? Nataka kubadilisha nguo. Nataka kubadilisha nguo.
Dada, mimi mambo mimi sitaki bwana, mambo ya kusumbuana sumbuana namna hiyo bwana.
Nimekwambia nataka nibadilishe nguo.
Kwa hapa kuna duka jamani, duka la nguo jamani.
Geuka, nataka nibadilishe nguo.
Mimi kama ndo jini amekuja namna hii bwana, mimi jini aondoke bwana.
Ukae hapo usiniangalie.
Mimi sitaki bwana.
Geuka. Sasa kipi kinachokushangaza? Ama kaburini mbali?
Kwa hapa hapa ulienda makaburini umerudi jamani?
Wewe unajua mwendo wa jini wewe? Au unajua mwendo wa mzuka?
Dada bwana mimi. Sasa mzuka jamani, kama mzuka jamani, sibongo kama unawatafuta watu wako ulipize kisasi. Sibongo watafute kwa mimi.
Bwana twende wewe, usinichanganyie habari.
Nisikilize dadangu, nisikuchanganyia habari mimi nimeona nichanganya mimi, nimeona nichanganya.
Nyosha. Wewe, tatua njia.
Wewe bwana, wewe bwana wewe.
Nyosha.
Kwani dadangu, kwani wewe uweze kufanya njia
Twende.
Umesikia baba? Umeona yule dada yule? Umemuona baba? Kile chombo kile kimenitongoza chenyewe. Kimenitongoza, kimeniambia, oh, Mambwende, I love you so much. Nikamwambia unanipenda kweli?
Hebu acha utani. Wewe yule si marehemu yule tumemzika juzi kati.
Marehemu wapi? Lile jini, ukisikia jini mahaba ndio yule. Jini kutoka ujinini.
Yaani mimi uende ukamuie chumbani kwangu.
Nisikilize vizuri. Yaani yeye kaniambiaje? Bwana tafutie guest. Tumetafuta guest zote zimejaa. Kwa nikasema je kwako ndugu yangu, kama mimi niingie kwako ni namna gani vipi?
Chumba upate hapo. Chumba upate.
Sasa shida iko wapi?
Yule tumemuua sisi wenyewe tunamuona.
Maskini we.
Oh.
Jamani. Kumbe mlimuua maskini mdada watu, kawakosea nini sasa Jaki jamani?
Yule kwenye show kwa Freddy, yule demu aliingia kwenye 18, baada ya 18 watu tukampelekea moto. Afu sitaki anione.
Haina shida kwa sababu umevaa kapela kuone. Sasa sikia basi. Basi mimi nipe funguo mwanangu. Nipe funguo Jaki bwana, kaka Jackson, mbona kuwa hivyo ndugu yangu? Nipe funguo bwana. Haina shida.
Haina shida. Mimi nitamwambia bwana, ondoa shaka. Wacha mimi niende ndugu yangu. Aya. Masaa kuomba geto haya. Umesikia? Yaani unajua yule mshikaji wangu alikuwa anasemaje? Mimi chumba nikimwazimaga wagasi mashuka wagasi ya nani si ya ufuagi. Sasa kanambia kama vipi? Wewe chap chap basi ufanye kama cha kuku, ngambia haina shida. Kwa hiyo tuenzetu ndani.
Chumba cha nini kwanza?
Tunaingia ndani tunaenda kupumzika, yani wewe si wakati una relax.
Na yule ulikuwa unaongea naye kule nani?
Wewe mshikaji.
Na mbona kama sauti yake kidogo naijua.
Wewe naye kumekucha na wewe. Sauti yako umejua.
Subiri hapa hapa. Kama ndiye atanikoma.
Jamani. Leo mbona kama uza leo? Yaani nimeokota dodo kwenye mbilimbi lakini bado ngoma mbichi. Mwaka wangu. Huu mwaka wangu. Nimepata funguo la kwenda kumshindua mtoto, mtoto kanikimbia. Hii nimejitekenya mwenyewe.
Yaani Mabuye ni yeye kabisa, ni yeye yuko vile vile. Yaani mimi nimekutana naye yuko na Mambwende. Akia Mungu, mimi nikongopeli iweje? Nikongopeli iweje ndugu yangu? So na zile nguo amevaa nguo zingine. Wewe kama uamini njoo, mimi nimemwacha nyumbani yeye na Mambwende. Wewe kama uamini njoo. Ndugu yangu kwa macho kwa unafikiri mimi mlevi? Mimi sijalewa kabisa, sijalewa kabisa. Mimi na uhakika ni yeye mwenyewe kwa sababu nimemwona kwa macho yangu kabisa. Mambwende naye anataka ajipigie. Bro, wewe unahisi mimi ni mtoto? Kwa mimi kumbukumbu sina hivi sasa. Yaani wewe kama uamini njoo nyumbani. Bro, mimi na akili zangu timamu, na akili zangu timamu. Nimemwacha sasa hivi nyumbani na Mambwende. Wewe njoo. Sawa. Sawa, sawa.
Unanikumbuka? Unanikumbuka? Au unakumbuka ni kitu gani ulinifanyia? Unakumbuka ni kitu gani ulinifanyia? Wewe na marafiki zako. Au unajisaulisha?
Nisamehe.
Nikusamee kitu gani? Nikusamee kitu gani? Nikusamee kitu gani? Sasa hiki nitakachokufanya inakuwa ni fundisho kwa kila mwanaume mwenye tabia yenye tamaa kama ya kwako. Hii ndio dawa yako. Na hiki ndio ulichokuwa unakitaka. Shamaliza mtu mmoja.
Yaani unamsubiria mwali mpaka unachoka maskini ya Mungu. Yaani wewe nakuja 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 nimekaribia masaa 4 haya yashafika hapa.
Unajiongelesha nini?
Na utaju rafiki yangu kweli marehemu rafiki yangu. Niko naongea peke yangu.
Unajiongelesha nini?
Jamani. Niko naongea kuhusu marehemu jamani, kwani kuna shida gani?
Na basi nilikuuliza hapa. Yule nani? Ukakataa.
Yule niko naongea naye pale.
Ndio.
Sasa wewe kila mtu utamjua jamani, wewe kila mtu nitakuongea naye mimi unamjua.
Ndio, katika wale watu niliokuuliza, niliokuambia kule makaburini, nikakuuliza unawajua. Yule ni mmoja wao. Si unanielewa? Na kule nienda kumfuata yeye. Na nilichomfanya tunajua mimi na yeye. Na unataka kujua?
Umemfanyaje? Nijuze tu rafiki yangu.
Unataka kujua?
Nataka nijue.
Ukijua utastahimili?
Nitaweza? Mimi nimestahili mangapi mabaya jamani? Hapo najua kwamba mimi najua haya na nistahimili na siwezi kudevela.
Utaweza kuvumilia?
Sana 100%.
Shika. Huyu ndio yule rafiki yako.
Dada, umesikia? Hebu shika basi kama huyu ndo rafiki yangu hawezi.
Huyu ndio yule rafiki yako na wewe ndio mbeba mizigo wangu. Utabeba ili mpaka pale atakaponiomba msamaha ndio nitakapomsamehe.
Jamani mimi naliacha jamani mimi.
Twende.
Dada, mimi nisikilize bwana, shika nyuma mimi siwezi.
Au unataka twende tukaendelee?
Hamna.
Ulichokuwa unakitaka?
Mimi hapana. Nimeacha
Twende tukaendelee ulichokuwa unakitaka?
na sitaki tena. Mimi kwa Mungu sitaki tena dada yangu.
Beba twende.
Mambo kusumbuana sumbuana mimi sipendi kama nini. Kwani huku tunaenda wapi kwani?
Unataka ujue tunakoenda?
Wewe niambie kabisa mimi kwa sababu unavyonipeleka peleka hivi kama mtoto mdogo mimi sipendi. Alafu mimi nikuta kwenye mihangaiko yangu dada yangu ujue. Mimi sasa hivi ningekuwa nishafika sokoni nishakusanya ushuru ujue. Mimi sipendi mambo haya ujue. Nasumbuana bwana.
Hii leo ni safari yangu ya mwisho mimi na wewe.
Sawa.
Kuongozana pamoja.
Sawa. Sasa mimi natembea njaa inaniuma, mimi hata kula sijala.
Sawa. Na muda huu ni safari yangu ya mwisho mimi na wewe kuonana.
Sawa, haina shida. Haina shida.
Sawa. Nilikwambia kule makaburini kuna watu nawatafuta. Nikakuelekeza hukuamini. Sasa je, mpaka dakika hii umeamini?
Mimi hapa naamini afu siamini kwa sababu gani? Wewe umenipa jiwe alihemi yani alafu naambia eti huyu ndo rafiki yangu Jackson. Mimi siamini amini yani.
Sasa sikia.
Wewe kapimi nikupe jiwe lako mimi niendelee na mishe zangu.
Huyu ni rafiki yako. Na rafiki yako huyo ndio atakayekuelezea kila kitu. Na ndio atakayekuambia kila kitu kuhusu kile nilichokuambia mimi.
Nasumbua.
Na umwambie. Akawaambie na wale wenzake wote nimewasamehe, lakini wasirudie tena kufanya kitendo kama hiki. Endapo akirudia, mimi nitarudi na kuwapa adhabu ya kifo moja kwa moja. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Na kuhusu kumrudisha duniani huyo rafiki yako akawa katika hali ya kawaida.
Si jiwe hili alafu unasema rafiki yangu, hili jiwe la kwaje rafiki yangu?
Hilo wewe unaona ni jiwe, lakini huo ni mlango wa kutoka huko alipokuwepo.
Sawa.
Unaona hapa nilipokaa? Nitakaponyanyuka tu na kuondoka, weka hilo jiwe hapa hapa nilipokaa.
Mimi imani hizo mimi sina, nilisema basi tunafanya tu ili mradi mambo yaende sawa, lakini mimi sawa, nimekuelewa.
Nimemaliza.
Sawa, haina shida. Kutishana tishana tu. Mimi sawa, mimi naliweka ile jiwe. Hey! Baada yake. Da.
Yule mwanamke yuko wapi?
Unaweza mimi nikuulize wewe, mwanamke wewe umemtoa wapi wewe? Kwa sababu mwanangu kaniambia tu, kwa sababu alikaa hapo akaniambiaje? Akaniambia huyu dada kaniambia mimi hapa nikiondoka weka jiwe hapa, fumba macho. Nimefumba macho ndio natokea. Yake bwana, hizi tabia hiyo acheni bwana. Mambo haya sio mazuri bwana.
Yaani ndugu yangu nilikuwa nimeenda hivyo.
Mimi kaniambia kwa sababu mimi pale uliponiacha nafungua pale, kaniambia mimi anakuja. Sasa kaenda akarudi kaja na jiwe. Ili jiwe umetoa wapi? Ananiambia tu huyu rafiki yako huyu Jackson. Nikamwambia yeye Jackson hawezi kwa jiwe.
Mimi nilikutana naye kwa mama Asa, tangia hapo mimi ndio nilikuwa sielewi, alafu nashangaa niko hapa.
Acheni tabia, acheni haki ya Mungu nawaambia.
Sasa yule mwanamke mwenyewe alikuwa amelegea. Sasa sisi amekunywa bia zetu, tumekutana naye klabu amekunywa bia zetu, sisi tumwache.
Mtakuja kuua nyinyi kwa sababu haya bahati mbaya sasa ngingakuta kitu kibaya. Acheni bwana tabia zenu bwana za ajabu ajabu. Mimi sipendi bwana namna hiyo.
Sawa.
Acheni ugumu. Acheni bwana ugumu.
Lakini si alikunywa bia.
Sasa kinywa bia kwani za kwako? Mtu anamnyesha bia, wewe si ndio umejipendekeza kumpa bia baa jamani, au umempa bia klabu, kwani shida iko wapi? Vipi bwana? Kwa vizuri.
Sawa.
Acheni.
Sawa.
Au sio? Basi akawape habari washikaji, waambie bwana acheni.
Sawa, mimi nitaambia.
Limeisha hilo baba.
Lakini ni tamu.